Nilishinda hapo.
Ah.
Sasa nikaona kama utaweza.
Ah, mwanangu mimi magari.
Wa. Eh? Yule demu wako nini?
Sasa
Salama tu.
Salama.
Wow. Baby. Umekuja?
Nimekuja.
Karibu sana baby wangu.
Asante sana.
Karibu baby wangu.
Huyu binti ima si sawa na mwanaye huyu.
Mwana kitu gani wewe naye? Wivu tu. Mwache mwenzio afaidi mambo ya kufanya simu sana mwanaye. Mwanaye kitu gani? Kwani yule mwanaye kweli?
Sikiza nikwambie. Kweli kifo cha mende kitaendelea kuwa maarufu kuliko vifo vya wadudu wote wanaotembea chini.
Wewe bado mtoto wewe unaanza vifo vya mende. Siku hizi watu wamegundua michezo mpya, sio kifo cha mende tena.
Sikilize, shakuwa soi, tujikatae bana.
Ah, wewe unajua wivu tu hapa. Sasa hapa kina Kisibuni. Sema tu twenzetu uwanjani tu pale kidogo.
Wivu bana. Ondoke bana.
Bwana shikaji. Bwana sana.
Oh, sure.
Sasa nikupange. Ah. Kwanza nashukuru sana kwa kunistiri jana. Ah, si unajua demu wangu alikuwepo. Ah, nashukuru sana jamani.
Ndo wana huo. Ah, ila mimi mwenyewe leo na jambo langu. Kwa mtu leo anatimba hapa.
Yes.
Kwa hiyo leo niachieni nafasi kama kawaida, au sio?
Poa, sikiliza bana. Leo na huyo demu wako wewe nenda guest.
Hii
Sawa eh? Hiki chumba msikifanye guest. Utaleta wanawake. Leo stoki hapa.
Wewe tulia. Unasikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hayo ni mambo ya kawaida tu. Mimi nitaongea naye, nitamwelekeza. Wewe mlete demu wako bwana.
Nimesema leo sielekezi chochote. Mimi nishasema.
Ah. Oh, wewe kama wewe jogoo aruki apandi mtungi, utajua mwenyewe.
Sikiza.
Hata sisi wenye watoto wazuri tu enjoy.
Sikiza nikwambie, huyu tutamtoa hata kwa nguvu. Wewe mlete huyo demu wako.
Ah.
Ubilige mali mwanangu.
Afu dogo ana tabia za wivu wivu.
Wewe achana naye mwanangu huyu. Mimi naenda kujikatakata.
Tongoza siwezi.
Achana naye huyu.
Ah.
Odi. Odi.
Kumbe elecho mpenzi wangu, karibu.
Ushaanza maneno yako. Kwa muda wote naita ulikuwa umelala?
Ah, nilikuwa nimejipumzisha tu. Sijalala. Karibu nani?
Unafanya nini hapo?
Kama kusoma huwezi, pia hata picha huoni?
Hebu toka hapa. Unashindwa kuingia ndani unachungulia chungulia tu.
Haya, faidi wewe. Jamani, mimi leo Sina story na mtu. Wala sina story kabisa, ila taarifa tu. Leo zamu yangu. Na sasa mimi nalala mpaka asubuhi. Kwa hiyo kila mtu akatafuta sehemu ya kulala leo nyinyi.
Hii. Pakulala tena? Moses. Ah, sio poa hiyo mwana.
Moses mshikaji wetu. Unazingua ndani ya masaa mawili tu, chap tu mtoto anaondoka.
Nisikilizeni. Mimi ndo nimeshasema mpaka asubuhi. Nyie mkatafute pa kulala. Nimesema nimemaliza. Hamna swali wala hamna majadiliano tena.
Unamuelewa huyu?
Mimi ndo nishasema.
Ah. Unamkazia nani wewe?
Tutakutana, wacha na.
Unaambia sasa.
Kwa nani unamwambia hivyo wewe?
Unakuwa mbishi bwana.
Nimeshasema.
Nyumba mnaifanya ya kwenu au sio?
Nyie vipi wazee? Nyie kila siku nyie tu, kila siku nyie tu. Ila achieni. Achieni kuzingua bana. Nataka mnipigie na simu. Nisikize, kama nilivyokuambia, hii ndio nyumba niliyoachiwa na urithi na babangu. Na chumba kile nimepangisha, kile nimepangisha, hiki ndio nakaa mimi.
Nzuri, najitahidi kweli. Nashukuru kwa kufahamu.
Basi. Basi karibu ndani.
Asante.
Wa, Ima. Njoo. Oya mzee. Siku ya leo utajua pa kwenda na huyo demu wako.
Si unajifanya mjanja wewe? Mjanja wa nyani leo umeingia kingi.
Jamani, lakini hayakuwa makubaliano haya.
Ah, subiri kwanza. We Moze. Umeniambia hapa kwako. Nyumba hizi zote za kwako. Kumbe geto lenyewe la kugongea. Nisikize nikwambie. Kuanzia leo hii tusijuane, mimi na wewe tumemalizana.
Shemeji huyo.
Shem Anatingisha huyo.
Kayatimba.